Mambo 8 kila mzazi anapaswa kumfundisha mwanawe. Tunaishi kwenye dunia ambayo asilimia kubwa ya wazazi wamejikuta wakiishi maisha ya majuto kwa sababu kuna baadhi ya mambo walishindwa kuwafundisha watoto wao. Kwa hiyo, unaposhindwa kumfundisha mtoto wako baadhi ya mambo ya msingi, huyo huyo mtoto baadaye atafanyika kuwa mzigo kwako. Kama wewe ungetamani kujifunza mambo haya 8 ya msingi ambaye kila mzazi anapaswa kumfundisha mwanawe, basi amini ya kuwa video hii imetengenezwa mahususi kwa ajili yako. Lakini pia kama wewe ni mara yako ya kwanza, unaweza ukafanya kitendo cha kiungwana kwa kubonyeza kitufe kilichoandikwa subscribe kisha kitufe cha alama ya kengele. Kwa kufanya hivyo, utakuwa wa kwanza kabisa kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayoyatuma. Hakika nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa na hautajutia kutumia MB zako kutufuatilia, kwa sababu mara zote tunajitahidi kuwa bora zaidi ya jana. Karibu tujifunze. Yafuatayo ni mambo 8 ambayo kila mzazi anapaswa kumfundisha mwanawe. Jambo la kwanza, watu waliofanikiwa hawana bahati, wanafanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo yao. Mzazi, unapaswa kumfundisha mwanao kuwa watu waliofanikiwa hawana bahati, bali wanafanya kazi kwa bidii ili kufikia malengo yao. Mfundishe mwanao kufanya kazi kwa bidii. Usimfundishe mwanao kuamini katika bahati, bali unapaswa kama mzazi umfundishe mwanao katika kufanya kazi kwa bidii. Mwambie mwanao ya kuwa watu wote anaowaona wamefanikiwa ni watu ambao hawana bahati, bali wanafanya kazi kwa bidii kufikia malengo yao. Jambo la pili ambalo unapaswa umfundishe mwanao, kamwe usimwambie kila mtu kila kitu. Hata ukiwa na familia yako, tunza faragha yako. Unapaswa kumfundisha mwanao ya kuwa hatakiwi kumwambia mtu yeyote kila kitu anachokifanya. Kuna baadhi ya mambo anapaswa ayafanye kuwa faragha tu. Mfundishe mwanao awe mwangalifu juu ya hili. Mwambie mwanao sio kila kitu watu watafurahia kuhusu yeye. Anapaswa baadhi ya vitu avifanye kuwa siri. Kwa hiyo kamwe asimwambie kila mtu kila kitu. Mfundishe mwanao baadhi ya vitu avifanye kuwa siri, asimwambie kila mmoja, kwa sababu sio watu wote wanapenda mafanikio yake. Jambo la tatu ambalo unapaswa kumfundisha mwanao, unapaswa kumfundisha mwanao awe mkomavu wa kutosha kutochukua chochote kibinafsi, awe mwangalifu kidogo, kwa sababu baadhi ya vitu akivichukua kibinafsi vitamuumiza. Unapaswa umfundishe mwanao ya kuwa kuna baadhi ya vitu hapaswi kabisa kuvichukua kibinafsi, kwa sababu akivibeba kibinafsi vitamuumiza kabisa. Kwa hiyo unapaswa kumfundisha kabisa mwanao kuna baadhi ya vitu hapaswi kabisa kuvichukua kibinafsi, kwa sababu akivichukua kibinafsi vitamtesa na kumuumiza. Lakini jambo la nne ambalo unapaswa kumfundisha mwanawe, mfundishe mwanao kamwe asijali kuhusu watu wengine wanavyofikiria juu yake, kwa sababu wasio wazuri wao sio wazuri kama yeye alivyo mzuri. Unapaswa kumfundisha mwanao asipoteze muda wake kwenye kufikiria mambo ambayo watu wengine wanawaza juu yake. Kwa hiyo unapaswa kumfundisha mwanao kusonga mbele, wala asipoteze muda wake kufikiria jinsi watu wanavyomfikiria. Jambo la tano, mfundishe mwanao kuithamini afya yake, kwa sababu afya ni aina mojawapo ya utajiri. Unapaswa kumfundisha mwanao kuithamini afya yake, kwa sababu afya yake ni aina mojawapo ya utajiri. Mfundishe mwanao kuijali afya yake kwa kuipatia lishe bora, yani balanced diet, pamoja na kufanya mazoezi. Jambo la sita, mfundishe mwanao ajifunze kupanua mtandao wake kwa kukutana na watu wapya. Kumbuka kwamba mtandao unafaa zaidi. Mfundishe mwanao ajifunze kutengeneza connection na watu mbalimbali. Hii itaendelea kumfanya aendelee kuwa bora zaidi. Lakini jambo la saba, mfundishe mwanao kuishi na watu vizuri pasipo magomvi. Hakikisha unamfundisha mwanao jinsi ya kuishi na watu vizuri pasipo kuwa na magomvi. Hii itamsaidia maisha yake yote. Jambo la nane, mfundishe mwanao kumtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Hakikisha usifanye makosa juu ya hili. Hakikisha unamfundisha mwanao ajue namna ya kumtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Asilimia kubwa ya watu, asilimia kubwa ya wazazi wamejikuta wakiishi maisha ya majuto na kuwaona watoto wao ya kuwa ni mizigo, kwa sababu hawakuwafundisha na kuwajengea watoto wao misingi mizuri juu ya kumtumikia Mungu. Kwa hiyo hakikisha unamfundisha mtoto wako jinsi ya kumtumikia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi. Mfundishe maadili mema. Hii itamsaidia yeye kukua vizuri katika msingi mzuri wa kiimani. Ni matumaini yangu umejifunza mambo haya 8. Tafadhali unaweza ukashare linki hii kwa ndugu, jamaa na marafiki, na Mungu wa mbinguni akubariki wewe utakayetumia muda wako kushare linki hii kwa ndugu, jamaa na marafiki. Asante sana, tukutane wakati ujao.